Bana, mimi niko na my brother hapa Barnaba Mopao. Mzee, inakuwaje?
Bana, Mwenyezi Mungu ni mkuu, nashukuru sana.
Uko fresh?
Kwa fresh sana.
Bwana, kumbe zile teaser zote nini mbwembwe, ukasema Barnaba na nini hizi picha, kumbe big nyimbo na Diamond. Mimi angetamani kujua idea ya session ya nyimbo hii ilianzia wapi?
Idea session ilianzia studio na tukamaliza tukiwa tuko studio, na hakuna kitu kibaya au kizuri kwamba tulikutana wote ni wanamuziki ambao tulikutana studio kwenye kiwanja au kwenye maskani inahusisha kazi yetu, na mwisho wa siku tukakubaliana, basi kikatokea kilichotokea ambacho nakiona ambacho tumefanya kwa niaba ya Watanzania wanaopenda muziki mzuri.
Moja nyimbo ambayo imeingia trendi sana. Moja ya swali ambalo watu wanalizua kwenye mitandao kwamba Bigi, inaonekana Bigi kaua sana, kakufunika, na watu wanajua uwezo wa Barnaba uko vipi kwenye kuimba. Hizi hazikukati kufunikwa maybe kama mashabiki wanavyodai wao.
Ni vizuri kwa sababu mimi pia dhumuni langu la kumshirikisha Big au Nasib mwenyewe mzee wangu ni afanye vizuri. Kwa hiyo sisi hatunaga cha kufunika, lakini nimetoka mimi nakwambia Nasib amefanya vizuri sana. Ndio maana collaboration, ukishirikisha mtu wewe unayeshirikisha unatakiwa kukamua kuliko mwenye wimbo, which is okay, na hiyo part amecheza vizuri na verse yake ni verse pendwa. Kwa hiyo hilo liko wazi.
Amechamba sana watu.
Hajachamba, kadeliver kitu ambacho Watanzania wanakihitaji kukisikia. Yes, kwa hiyo nadhani amefanya kazi yake vizuri kama ambavyo mimi nilimchagua na yeye akapenda. Ametekeleza maana ya collaboration. Wasanii wengi hawajui maana ya collaboration, ndio maana wanafanyaga verse zao hazihiti. Verse ya msanii alimshirikisha, alimpa nafasi ya kumshirikisha, imehit kuliko yeye aliyeshirikishwa. Maana collab lazima uoneshe why umekuwa special kwa. Kwa Diamond amefanya vizuri, verse yake ni moja ya verse pendwa kwenye ngoma yangu.
Mimi nafikiri kwa kubwa Diamond giant wake bado sio rahisi kufanya naye collab. Kuna ugumu sana. Hii ni collab ya pili ndani ya miaka miwili au miaka mitatu sasa hivi. Kuna watu wana struggle kupata nafasi hiyo, lakini tunamuona Barnaba amepata. Hatujui ugumu uliopatia, lakini kwako wewe ukimwambia mtu sasa hivi kwamba mbona kama Barnaba amepata easy sio collab na Diamond, unamjibu nini huyo mtu?
Watanzania tuache kuchukulia vitu rahisi. Lakini kupata collab na Diamond sio kitu rahisi na sio kitu kigumu kama Diamond ataridhika na unachotaka kufanya na atakuwa amependa na wewe unachotaka ufanye naye kimemstahili au ameona kinamstahili. Ila sio kazi rahisi. Nadhani Diamond anapenda vitu vizuri, anapenda kazi nzuri, sio kwa sababu anakataa, hapana. Anachagua kitu ambacho akimpotezea thamani yake, muda wake, nafasi yake aliyoitengeneza. Kwa namuelewa, understand, na hata mimi mwenyewe I'm luck. I'm really proud to myself, najisikia faraja kupata nafasi hiyo kwa mara ya pili.
Pengine kuna mtu anaweza kawa anajiuliza sasa hivi ule waraka ambao uliandika. Japo kweli neno role model mwanzo wakati nalisoma nilistuka kwanza, ila mbeleni nikaja kuelewa kwenye biashara.
Role model wangu kwenye masuala ya kibiashara na strategic za muziki. Diamond ametutangulia sana kwenye strategic marketing, kwenye biashara ya muziki, technicals, namba zake, kila kitu. Namtazama kama kwenye jicho la kujifunza namna gani na mimi naweza nikapenetrate kukuza namba ya muziki wangu kwenye digital. Kwa sababu digital siku hizi ndio dunia ilipohamia. Kwa hiyo sijasema role model wangu labda kimaisha, kinini. Role model wangu kwenye digital strategic na marketing ya biashara ametuacha mbali. Yes, kwa hiyo watu wasinukuu vitu tofauti. Na pia anaweza kuwa role model wangu vile vile, kuna ubaya gani? Hakuna shida yoyote.
Mwijaku, nafikiri ni your brother kwa sababu mlitokea wote THT. Alisema kwamba mnamkosea sana Ruge. Alikupambania sana Ruge pamoja na yeye mwenyewe, maana alijiweka yeye mwenyewe. But to be honest, ni kweli Mwijaku ana mchango katika safari yako kwa muziki. Sema tu ule ukweli wa Mungu.
Wewe unanijua vizuri, mimi unanioje? Wewe unanifahamu vizuri, mimi unanioje?
Mimi nimekuja kwenye nafasi ya muziki.
Unafahamu story yangu vizuri?
Yeah.
Unaifahamu vizuri? Tangu naanza.
Kwa kiasi ambacho uliamua sisi kutupa tusikie na tufahamu. Kuna nyingine pengine uliamua kutuficha.
Wewe unafahamu lakini tangu naanza muziki. Unanifahamu? Basi haitoshi ili swali nikujibu ambao kwa Tanzania wengi wanaifahamu safari ya Barnaba.
Sisi tunamjua Ruge tu.
Unamjua Ruge?
Yeah.
Na watu wanaijua story ya Ruge na Barnaba. Kwa nadhani it's not big deal, it's not big story ya kuzungumza. Mimi nimelelewa na Ruge, nimetokea THT, nimekulia THT, mtoto wa Ruge. Kwa hiyo ni zao la THT. Sasa hivi I own myself, najitegemea na management yangu na timu yangu. Mzee alishatangulia mbele yake, rest in peace. Kimvuli cha Ruge na THT kwa Barnaba hakiwezi kupotea maisha. Sasa nimekwambia wewe kama unanijua vizuri na Watanzania wanamjua Barnaba vizuri, basi watajua ukweli kama Mwijaku ana mchango au hana mchango. Lakini pia he's my brother. Mwijaku ni ndugu yangu ambaye he's funny. Kwa hiyo we don't need to take serious. He's funny. Yeye ni influencer lakini upande mwingine pia ni entertainer. He looks like comedian sometimes, lakini he's my brother.
Maana juzi aliamka, kuna muda aliamka sana sema Mwambino kamkalisha.
Let's have fun. Sasa huyo ndio Mwijaku, huyo ndio Jaco boy.
Sema uko proud ukiona ngoma imepenya kiasi kwamba mpaka watu ambao tunaamini wana entertain, wanaongea vitu vya kuchekesha nini kina Mwijaku wanavizungumzia.
Najisikia faraja. Hata Mwijaku aongelee kitu ambacho hakijafanya vizuri. Mwijaku is very smart. Kwanza sasa professor amesoma na PhD yake vizuri ni
Na kwanza mara kwanza kampa heshima Mwijaku kumuita professor.
professor, namuita professor. He's smart. Amesoma, ana educate. Amesoma nini Mwijaku? Amesoma chuo business nimekuwa naye THT pale. Mwijaku anakuja THT, mimi namuona. Kwa namfahamu biashara, amejitahidi, amesoma, shule imeenda kidogo. Ala vizuri. Kwa hiyo hao watu wote unaona wanafanya matukio yao ni influencer, wanatumia nguvu na vipawa vya kuongea. Lakini wana elimu zao na wana taaluma zao na familia zao. Kwa naheshimu hata namna mimi number he's the best, he's a number, he's talk of the numbers. Because if I'm not smart na ningekuwa sina hiyo energy wasingezungumza wala wasingepata mijadala kunizungumza. Because wanasema ukiona unafanya jambo na halina challenges kuna tatizo. Sasa Mwijaku ni mumzoee kakangu, hana shida, hana neno.
Mbona ndo mwanae?
Kwanza ni mmoja wa mafans wangu wazuri, wanapenda nyimbo zangu, muziki wangu kitambo, nikupe taarifa kama hujui. Yes, yeah.
Sawa, una record label. Una so lakini ulikuwa na wasanii
Sina record label. Sina record label. Nina taasisi, sina record label, si ya kumiliki msanii. Ila nina wadogo zangu ambao nimeweka support, kina Mula, na niko nao hapa walipo hapo ndani nakusikia.
wakina Mula. Nilikuwa nataka nikuulize ili ikitokea wanataka kujitegemea na wao utawaruhusu?
Oh, wanajitegemea. Yule Bamboi na Mula juzi wametoa ile ngoma kama usharogwa sana mwaka uliopita, so mwaka huu, si ulisikia? Sasa ile wamefanya wao kwa hela zao, kwa of course studio record imetumika ni Itebo, lakini wamelipa pesa zao studio, wamefanya video zao kwa pesa zao. Sisi tuna support kama ma brother, kama baba yao. Don Jazzy, Don Baba, Don Mopao. Lakini ndio wana Yosefu wamefanya vitu vyao na wanajitegemea. Mula anajitegemea, anajiita Mula Obo. Bamboi, Nasibu anajitegemea. Juzi ametoa track yake nyingine. They did very good job na ni wanamuziki wazuri wa supportini. Wale ni wadogo zangu ambao nimewasupport, wanajitegemea, they own ourselves kwa nguvu zao. Kwa Tanzania wengine wasije kuogopa kuwasupport wakijua wana lebo. Hapana, ni wanahitaji nafasi, wanahitaji fursa, nyinyi wana media na watu wengine kuwazungumzia.
Nilikuwa najiuliza maana Mopao sio mwongeaji. Watu hivi vijana wakaamua kutoka sasa.
Wale washa
Faza pia bwana unasikia Mopao kataka tulipe bilioni 2.
Hapana, hapana. Wale kwanza hawajai kusajiliwa Itebo kwa maana wasanii wa Itebo. Wanajitegemea, ni watoto wa Barnaba wamelelewa pale kupata nafasi ya kukuza muziki wao. Na wote wanajitegemea. Kwa hiyo kama kuna mwekezaji yupo ananisikia, ruksa kuwekeza. Kama kuna wadau mna medias kama nyinyi, ruksa wasupportini, kwa sababu vijana wanahitaji support kama wasanii wengine. Na mimi sijai kuwachaji hela, sijawahi kuwasainisha mikataba. Hapana, ni watoto wangu ambao wako kwa baba wanajivunia. Sasa mtoto yuko nyumba baba, utamwambia asile sausage kwenye fridge? Yes, kwa hiyo they are okay, wanafanya vizuri, they are okay, wako kwa mzee na wanahitaji hiyo nguvu na wanahitaji hiyo nafasi. Wote, yes.
So nataka niulize maswali haya mawili ya mwisho ili nisikucheleweshe my brother.
Yes.
Moja ya story ambazo watu huwa wanazipenda ni the way ambavyo shemeji sometimes huwa ana react kwenye mitandao na nini. Huwa ana to entertain as a baby nini kumsupport na nini, unajua kuzungumziwa kwa msanii ni kitu ambacho kinamfanya watu waendelee kumzungumzia, ama huwa ni serious kile ambacho anakiandika, huwa ndo akiamka siku na mood hiyo tunaona chapisho kweli.
Don't take it serious. Life is too funny. Maisha hataki kwenda serious sana. Kuna muda tuna have fun. Lakini do not take it serious zile caption na vitu vya public kwa mke wangu. Anapenda kuchangamsha genge na kufurahi. Ni mtu wa matani. Na Watanzania obviously wanapenda vitu vya umbea, vitu vya wanapenda sports, sport news. Kwa hiyo it's okay. Let's having fun. Yeah.
Sawa, tumeze la mwisho litakiwa kama mwanzoni mwanzoni. Kuna mtu anataka kujiuliza kwa kubwa Diamond lazima kuna kibundo utakuwa umekiangusha kwenye kufanya collab.
Mimi kumpa hela Diamond.
Tunauliza kwa sababu ni biashara eh.
Mimi kumpa hela Diamond.
Na mimi hata kuna wasanii wakija kuomba collab lazima wacharge kwa sababu ni biashara, ume create brand yako, jina nini, umepoteza times. Kwa mtu anataka kujiuliza Mopao umemlipa Diamond ama kwenye kusapotiana kama alichofanya kwenye albamu yake ya kwanza? Kwenye albamu yako ya kwanza.
Sina hela ya kumlipa Diamond, na hata kama ningekuwa nayo Diamond hawezi, mimi siwezi kumlipa Diamond. Lakini unatakiwa ujue kitu kimoja tu. Diamond amefanya kwa love na kwa upendo mkubwa sana. Hata senti 10 yake yangu mimi hajachukua. Sana sana mimi Diamond vitu vingine ndio yeye ananisupport mimi.
Pengine labda mtu anaweza akajua kuna masuala ya YouTube, kuna AdSense kuhamishwa kwenye nyimbo hii, mapato yaende sehemu fulani.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. It's a revenue collaboration. Hiyo ni kawaida. Uzuri bahati mbaya mimi naye tuko kwenye distribution moja. Kwa hiyo ni kawaida, kama ni revenue inakatwa on spot wapi, hiyo ni kawaida, lakini still ngoma sio iko uploaded sehemu zote kwangu. Kwa hiyo Diamond yeye ndo ana support, amenisupport mimi.
Ya masuala ya kwanza ni siri yenu wenyewe.
Hizo ni kauli ambazo nazisikia kwako kwenye Lokoma TV hapa.
Sasa sema ulize pia, dunia sasa hivi ni utandawazi.
Wewe umeamua kuuliza tu ila kwa kuwashirikisha binadamu ambao hawajauliza. Sasa mimi nimekujibu kwa niaba ya moyo wako. Wala Diamond hajamchaji mtu yote hapa.
Okay, ni For love tu kwa mshikaji wake nini.
Na sio kwa ajili ya upendo tu, anapenda kusupport muziki mzuri Diamond. Yes, yeah.
Sawa, kwa kumaliza pengine tumeona albamu zako kadhaa. Huu mwaka vipi tutegemee EP kwa sababu bado mbichi?
Anything can happen, but now let's support Salama out in our digital platform, and then the good music, and this is Mopao on top. We always tuko top na kila kitu kinatakiwa kwa top.
Okay, na utaona sorry ila mwisho kabisa. Utaona mdogo wako Divoice niliupenda akasema sasa hii ndio promotion. Ni mtu wa matani sana.
Mtu wa matani sana. Mdogo wangu, afu pia Divoice ni mmoja wa wasanii wadogo zangu ambao ananipigia si mara kwa mara kunipa support ya wimbo na anaujua yeye anakana mzee mara nyingi. Lakini pia usahau mimi na Divoice mahusiano yetu ni mazuri, ya karibu na mazuri, na nimekuwa ni akiwa mdogo wangu kabla hajaenda Wasafi.
Kwa ngoma kwa chana shilingi ngapi?
Ngoma kwa mimi nimefanya, kwa hiyo watoto wangu si how that is humble. Yes.
Wanamtania watoto.
Watoto wangu looks mimi wajukuu zangu wale kina Divoice wengine washakuwa yeye.
Okay. Sawa, bado mimi nakushukuru sana Barnaba kwa time yako my brother. Thanks a lot.
Really appreciate us. Pamoja sana. Lokoma tuko juu.